Ukiangalia Coastal Union imetoka kupoteza mchezo na Dodoma Jiji nyumbani, lakini ana mchezo pia na Simba, nahisi itakuwa ni Jumamosi, anakutana na Simba uwanja, yupo nyumbani Mkwakwani nadhani. Ehe, sasa Coastal Union unavyoiona hii imetoka kupoteza matokeo mawili mfululizo, unaona akienda kumkabili Simba vizuri na kupata matokeo walau hata pointi moja?
Kwa upande wa Coastal Union, huaga Coastal Union katika kiwanja chake cha Mkwakwani huwa anakitumia vizuri endapo akichezaga na timu kubwa, lakini hiyo isiwe kwamba ni special sana, kwa sababu ukiangalia Simba naye alishamuona mtani wake amefanyaje, amepoteza pointi 3. Kwa hiyo yeye anachokifanya Simba amebakisha pointi 1 ambayo ili aweze kumpita mtani wake na kumfikia. Kwa hiyo sasa kinachofanyika, Simba yeye atajitahidi na kutumia vizuri ule uwanja Mkwakwani. Ukiangalia Coastal Union ni timu ambayo ni ngumu ikifika pale. Hata Yanga mwenyewe anajua kilichomtokea hivyo hivyo msimu uliopita ilikuwa ni unbeaten hivyo hivyo, Yanga hakufungwa msimu ule mwaka juzi. Yanga hakufungwa, kilichotokea Yanga alienda kwa goli 2-1, umeona? Mudathiri akamaliza kazi. Kwa hiyo ukiangalia kinamna moja au nyingine pia ni katika ule uwanja una ugumu wake. Lakini kwa upande wa Simba pia ukiangalia msimu uliopita Simba alipata goli 2-1 la ukiangalia ile goli la pili alifunga Meddie Kagere dakika ya mwisho, dakika za nyongeza, dakika 92. Na kipindi dakika nini goli la kwanza lafungwa na F.A. Morris au Bernard Morrison kama dakika za 16 hivi, akaja akarudisha goli Victor Akpan ambao sasa hivi ni mchezaji wa Simba, na Simba dakika za mwisho pone pone wakarudisha goli. Ukiangalia ule uwanja ni mgumu na mechi itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo siwezi nikaweka 100% kwamba Coastal Union anaweza akashinda au akapata draw, lakini naipa advantage sana Simba kwa sababu Simba wanalitaka sana kombe msimu huu.
Lakini inasemekana kwamba ni Coastal Union ni tawi la Simba. Hiyo unaizungumzia vipi? Kwa sababu Simba nadhani Coastal Union kumfunga Simba ni kitambo sana hajamfunga Simba wala kupata walau hata pointi moja.
Siwezi nikasema kwamba Coastal Union ni tawi la Simba kwa sababu Coastal Union alicheza msimu uliopita kama sikosei, alitoa kwa Mkapa goli 1-1 au nini bila bila na Simba Sports Club. Ingekuwa ni tawi lake ungemuona Coastal Union kamwachia Simba apate goli, na ile mechi ile ndio ilimfanya ikamvuruga Simba zile draw nini, Young Africa akapata nafasi. Na ukisema kwamba masuala ya matawi, ukiangalia pale pale katika uongozi wa Coastal Union utakuta kuna viongozi Simba, kuna viongozi Yanga. Hiyo ni kawaida. Ukiangalia the same timu nyingine hivyo hivyo, kuna viongozi wa Simba, kuna viongozi wa Yanga. Kwa hiyo kama hujuma zitatokea ni wao wenyewe, kuna sababu kuna masuala sijui mara wanauza mechi mara nini, kwa wao wenyewe kwenye upande wa viongozi watajua wenyewe. Lakini kusema kwamba ile ni tawi la Simba, hiyo siwezi nikakubaliana nayo kwamba ile ni tawi la Simba. Ingekuwa ni tawi la Simba, ile mechi ya msimu uliopita wangewaachia wakafungwa, lakini hicho kitu hakipo. Na asipoangalia Simba anaweza akafa, kwa sababu ingekuwa ni tawi la Simba ile mechi uliiona mwenyewe msimu uliopita ile pale pale Mkwakwani likatoka 2-1, ilikuwa jamaa amerudisha goli na wamechachamaa. Ingekuwa ni tawi lao wangewaachia, lakini kwamba Simba alipata ushindi kwa nini, kwa nguvu zaidi. Kinachoonekana kwamba kama kuna mambo ya uongaji na mambo ya kuuza mechi, hayo ndio tunaweza tukasema, lakini kusema kwamba ni tawi la Simba, hiyo siwezi nikaamini.
Huwezi kuamini, lakini kocha Mgunda anarudi nyumbani na msemaji wa Simba Ahmed Ally ana uhakika 100% kwamba anaenda kuchukua pointi 3, kwa sababu anakwambia Mgunda amerudi nyumbani na ule uwanja anaujua vizuri sana. Na Juma Mgunda anakosa wachezaji kadhaa, lakini bado anajiamini, anaonyesha ile 100%. Ndio maana watu wanasema hili kama tayari matokeo wanayo hivi Simba, yani tayari washapangiwa matokeo kichwani kwao.
Hiyo naweza nikasema kwamba advantage yao Simba hiyo iko kwenye Juma Mgunda. Juma Mgunda anafahamu vizuri wale wachezaji na anaifahamu mbinu za Coast. Ukiangalia ni mwalimu ambaye alitoka katika msimu ulianza, alianza nao kama mechi 3 au 4 Coastal Union. Kwa hiyo anawafahamu wale wachezaji wapya alikuja. Ukiangalia Coastal imeingiza si chini ya wachezaji 8 9, kikosi kipya. Kwa hiyo yeye Juma Mgunda alianza nao pre-season, alianza nao, anafahamu vizuri. Kwa hiyo anaweza kutumia yale madhaifu ambayo ya wale wachezaji kuwajua kuwawini Coastal Union. Lakini sisemi kwamba Juma Mgunda amerudi nyumbani kwa sababu uwanja Mkwakwani anaujua. Anaweza karudi nyumbani akafungwa, lakini kwamba yeye atakachokifanya atatumia ile advantage.